Assalamu alaikum wa rahmatullahi wal barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wal barakatuh. Hamda laka rabbi kathira. Hamda laka rabbi kathira. Hamda laka rabbi kathira. Ahmaduka rabbi hamda ash-shakirin al-abrar al-akhyar al-muttaqin. Alhamdulillahi hada bikitabihi al-qulub. فأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيا بلاغته البلغاء، وحكمت فصاحته الفصحاء، وأذهلت روعته الخطباء، وأسكتت حكمته الحكماء، فهي الحجة البالغ والدلالة الدامغة والنعمة الباقية والعصمة الواقية والذكر الله الحكيم وحبل الله المتين والصراط المستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله يعز ويذل يهدي ويضل، أنزل كتابه فبين فيه حجته، وأرسل رسوله فبلغ الرسالة. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم التقي النقي الطاهر سيد العابدين والناسكين سيد البرايا محمد أحمد الماحي الحاشر العاقب لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب وخاصة الأربع وعلى عشرة المبشرين بالجنة وعلى أهل البدر والأحد وأصحاب الشجرة رضوان الله عليهم أجمعين إلى يوم الدين. أيها السادة، أيها السادة، أيها الأحبة وحبابة، حياكم الله جميعا، فحياكم الله وباياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. حي الله هذه الوجوه المشرقة الطيبة، وزكى الله هذه الأنفس الكريمة الزكية، وشرح الله هذه الصدور العامرة بحب الإسلام. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم أيها الآباء والأمهات. وأسأل الله سبحانه الحليم الكريم جل وعلا الذي جمعنا معكم في هذا الرحاب المبارك وفي هذا الجمع الكريم وفي هذا الجمع المهيب أن يجمعنا الله في الآخرة مع سيد الدعاء وإمام النبيين والمتقين في جنات ودار مقامه، إنه ولي ذلك ومولاه. يقول الذي على العرش: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله. ويقول القائل: ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمص أطأ ثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد للنبي. أخيرا ما قاله بلال بن رباح: أرها برها كنكرا كرا كرما درا، إذا كان المكارم في أفاقنا ذكرت فإنك فيك يضرب المثل. Waheshimiwa sote tuliohudhuria katika shughuli hii nzuri ya mkusanyiko na kushareheka, kufanya kumbukumbu na mwendelezo wa kumtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kweli nimehemewa. Nimehemewa kwa sababu hadhara hii ni kubwa, ni hadhara ya wilaya nzima ya Tabora mjini, manispaa. Hadhara ambayo wamekusanyika watu kutoka katika min kulli fajjin amiqa, kila kona ya mji imepata uwakilishi. Lakini cha kufurahisha zaidi, kuna masheikh wakubwa ambao kwa mimi hasa natakiwa nikae nisikilize kutoka kwao. Hivyo ndivyo ukweli ulivyo.
Na imeniwia vigumu sana kusema baada yao. Yani wenyewe wameanza kusema. Kwa mfano make mimi mwalimu wangu Sheikh Mbega ameshasimama amesema innahu yu'raf bi annahu shaykhu shuyukh, sharabna indahu, ta'allamna indahu, akhadhna minhu ashya'an adida, tumechukua tumekunywa kwake. Sasa amesema kwa kujibana, kwa kujua kwamba eti anakuja Chaula kusema innahu jabalun min aljibal, innahu shamsun min shumusi baladatina wa qamaru min aqmariha. Imekuwa hivyo. Lakini kuna Sheikh Jabu hajasema cho hata salamu alikuwa anakwenda kule. Innahu sufiyun kabir muhibbun li ahli albayt hubbuhu lahum lana amnan wa imana wassalamata litabora wa sha'biha innahu sahibu as-sumu wal ma'ala. Kuna Sheikh Ash-Shadhili murabbi qutb al-aqtab al-arif billah. Kwa hivyo kila mtu ukimtaja hapa, lakini uqaddim ashukru aljazila ila Sheikh wa muhibbi wa sadiqi sayyidi wa maulai wa misku al-khitam Alhaj Sheikh Ramadan Rashid bin Jumaa, innahu muhaqqiqu al-adib wal mudaqqiqu al-labib malja al-fuqara innahu ghaniyu al-karami wal-jud was-sidq was-sadaqat waz-zakawat innahu faqiru al-kadhb wal-kibr wal-jawr wal-fitna. Huyu ndio tunaye hapa. Kwa hivyo natanguliza shukrani zangu kwake, azipokee kama kiongozi wa kilele kabisa katika shughuli yetu ya leo. Natoa shukrani kwa sote tuliohudhuria, na samihuni ya tura wa ya marhaba akhwanna, mumkin saakunu muntaqila min hina wa hunaka wa ila hunalika lesh linastafida. Taongea lakini inawezekana nikawa na shikashika, mumkin saakunu muntaqil min hina wa hunaka wa ila hunalik. Tunaweza kuwa tunasema huku naacha unakwenda kule, na hisi labda ndio naweza nikashikashika vizuri, sendi moja kwa moja. Na mambo ninayo mengi mengi sana ya kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sasa ngoja nijaribu kuzungumza inshallah. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumzungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye nihnu nuhibbuhu wa nuhibbu man yuhibbuhu wa nahtarimu man yahtarimuhu wa nuad man yuadih amman yamassuhu bisu'i min qawlin au amalihi. Mtume ambaye tumekusanyika hapa kumzungumza na kushareheka kwa kuzaliwa kwake, kufanya kumbukumbu zake, ni mtume ambaye nuhibbuhu hubban jamma wa nuhibbu man yuhibbuhu. Tunampenda kwa ukweli kabisa kumpenda, tena kwa mapenzi yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, la yu'minu ahadukum wallahi la yu'minu ahadukum, wal hadithu mashhuri wal hadithu fi sahihain, kwamba mpaka mtume awe ndio unampenda kuliko chochote. Fanihnu nuhibbuhu hubban jamma wa nuhibbu man yuhibbu. Sisi tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana tuko hapa, na tunampenda yoyote ambaye atakayetangaza anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nahtarimu man yahtarimu, na tutamuheshimu mtu yoyote ambaye atamuheshimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nuad kullu man yamassuhu bisu'i min qawlin au amala, na tunatangaza vita na yeyote ambaye atatangaza uadui na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atatangaza uadui na mikusanyiko anapozungumzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayetangaza uadui na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahnu nu'lun wan nasu sami'in nu'ad man yamassuhu bisu'i min qawlin au amalihi. Tunapigana vita ya kimaarifa, ya kiilmu na yeyote ambaye atamgusa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walbakhilu man la yusalli alayhi. Sallu ala habibikum.
Mtume ambaye watu wamewahi kuonesha kumchukia kabla hata hajazaliwa. Yani hawa ambao wanatangaza vita kwa sasa na wanatuma alvideohati wa maqta'i al yusamma clips, wanaandaa mavideo mafupi ya dakika 5 10 au maudhui nzima dakika 40 kusema tu kwamba mtume asizungumzwe, mtume asisifiwe. Sio wa kwanza hawa, walianza kabla mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hajazaliwa. Sayyidina Jaafar al-Barzanji, Sayyidina Jaafar ibn Hassan al-Barzanji, ambayo ni kitabu kimesomwa hivi punde. Kitabu hichi ni katika vitabu vikubwa vya tarikhi ama vya sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu wanazungumza wanasema kwamba Sayyidina Jaafar ibn Hassan al-Barzanji kwamba alikuwa ni mtu mmoja, shukran burikta ya Sheikh, alikuwa ni mtu wa msanii, alikuwa msanii, alikuwa na msanii, ndio maana amefanya vile. Kwa taarifa yako ndugu yangu Muislamu, ayuha sada hubaba akhwanna, Sayyidina Jaafar ibn Hassan al-Barzanji ambaye aliishi karne ya 9 katika karne tulizonazo 1400 au karne 15 tulizonazo, yeye aliishi karne ya 9. Alikuwa ni al-arifu billah, qutb al-aqtab, min kibari awliya illahi salihin wa min kibari awliya illahi almuhtadin az-zahidin. Alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa msomi, alikuwa mwema, alikuwa ameiacha dunia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Tabaraka, sio msanii kama wanavyosema watu. Na alikuwa ni qadhi wa Madinatul Munawwara, Madinatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa muda wa miaka 15, na alifariki akazikwa katika Baqi' al-Gharqad, katika makaburi matukufu duniani. Hakuna makaburi ambayo ukitoka msikiti wa Madina yanaonekana, wamezikwa maswahaba, wamezikwa watu wakubwa, na yeye kazikwa pale, makaburi ambayo ndiyo matukufu kuliko eneo la makaburi leo tukufu kuliko lolote duniani, na eneo lenye makaburi mengi kuliko sehemu yoyote duniani, amezikwa pale. Wewe uje na ndevu tu shekhe, useme kwamba yule ni msanii, kwa ndevu tu kwamba amekuwa msanii. Mtu amekuwa kadhi katika Madinatu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sasa Sayyidina Jaafari anasema kwamba yauma maulidihi kana fi tali' al-kufr wa balun alayhim wa wabah. Kama mtamsikia amesema namna hiyo na Sayyidina Jaafar Barzanji rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, anasema wakati wa makafiri mtume alipokuwa anakaribia kuzaliwa walipiga ramli, walipiga ramli, tena ramli yenyewe walitumia ile ashkal, wakapiga zile tariqa Kausaje, Jaudala, Inkisi, tariqa sio qadatu khariji, qadatu dakhil, walipiga zile zote. Walipopiga zile zikatoa jibu mlango wa 8, mlango wa hofu wanaoita wenyewe watu wa ramli, mlango wa hofu, ikatoa kwamba itakuwa mwaka huo kwao Nairuz, inaonesha kutakuwa na jambo kubwa, lakini ni pigo kwa makafiri, ni pigo kwa wapinzani wa Mungu, ni pigo kwa watu ambao yani wakaona kuna pigo linakuja upande. Tunasema lailat maulid kana fi tali'i, at-tali'i ya tura wa ya marhaba akhwana, ni nyota ilionyesha kiramli kwamba itakuwa ni wabalun alaihim waba, itakuwa ni pigo na itakuwa ni janga kwa ushirikina, ni janga kwa ukafiri, ni janga kwa wapinzani wa Mungu. Hiyo ndio hali khalis ilivyoonekana. Kama ndio hivyo basi, wale wakati wa kuzaliwa mtume waliona mtume kwao ni balaa, waliona kwao mtume ni pigo. Vivyo hivyo wowote wenye vinasaba na udugu na ukafiri na shaitan na ibilisi, mpaka sasa kuzungumzwa mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kukusanyika kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kujifunza sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kumpenda mtume. Sasa kwao hilo ni pigo, kwao hilo ni pigo, kwao hilo ni balaa. Sio wao tu, wana uchembechembe na udugu na ukafiri na upinzani na Mungu, kwa sababu ndio ramli yao ya asili Ilionyesha kwamba kuwepo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalla alayhi wabalun alayhim wa waba. Kwa hivyo kumsifu Mtume kwao ni tatizo. Walakin ya tura ya marhaba khallu baraka ya tura. Sikiliza vizuri, al-Quran al-Majid min awwalihi ila akhirih yasfu an-nabiyya wasfan baligha wa yuthna alayhi ijmalan wa tafsila. Qur'ani, alkitabu la yatihi albatil, kitabu chenyewe cha Qur'an kinamsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwanzo mwisho, kinamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kinamzungumza kwa sifa njema, yuthna alayhi ijmalan wa tafsila, yani kwa jumla jumla na hata kidogo kidogo ukifuatilia. Hebu sikiliza, Mwenyezi Mungu amesifu macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesifu moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesifu uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesifu kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amesifu tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akajitukuza naye pamoja, watajalla ma'ahu wa rafa'na laka dhikrak. Qala tabaraka ismuhu almajid nazzalahu ala qalbik. Qur'ani inausifu moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu anasema kitabu kitukufu cha Qur'ani tumekishusha kwenye moyo wako wenye sifa za kukipokea. Moyo wa Mtume sallallahu alaihi wa sallama unasifiwa na Qur'ani. Mungu anasifu macho, ma zagha albasar wa ma tagha. Macho tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanazungumzwa. Qad nara taqallubu wajhika fi as-samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardah. Uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unazungumzwa. Mtume inazungumzwa kifua chake, fala yakun fi sadrika haraju minhu. Kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasifiwa jumla na anasifiwa kiungo kimoja kimoja. Al-Quran al-Majid min awwalihi ila akhirih yasifu an-nabiyya wasfan baligha wa yuthna alayhi ijmalan wa tafsila. Sallu ala habibikum. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ana sifa, anatakiwa kuzungumzwa. Na najaribu nitoe mfano kwa sababu niko Shadhili, wakati akiongea Sheikh Mbega Rabbi yarhamuhu wa atala Allahu umra, aligusia kitu nikakumbuka kitu. Sasa nikisema hicho kitu alafu ndio niseme vile alivyosema Sheikh Mbega kwa nukuu yake aliyoileta hapa. Wakati natoa ile nukuu kuna kitu kiliingia. Siku moja Al-Sheikh Qutb al-Aqtab Al-Arif billah min kibari awliya illah Abul Hasan Ash-Shadhili, bahati nzuri tupo kwenye eneo husika kabisa. Jina lake anaitwa nani? Anaitwa Ali ibn Abdullah ibn Abdul Jabbar ibn Tamimi ibn Hurmuzi, kitu namna hiyo. Huyu ana jambo ambalo tujifunze kupitia kwake ili kuona sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameishi Iskandaria, Masra, innahu maghribi, lakini asili yake na kuzaliwa kwake ni Morocco, lakini aliishi Masri, Iskandaria. Washadha, na akajitenga, na ndiyo maana haya mambo ya Shadhili yanakuja sasa katika simulizi zake. Rahal amusafara ila bait al-muqaddas, alisafiri katika maisha yake safari moja akaenda Bait al-Muqaddas Jerusalem. Kwa tarikhi inatuambia alifika wakati wa jioni jioni. Alipofika pale akatawadha, akachukua udhu vizuri, akaenda akaingia msikitini, akafanya ibada za kawaida zile za kuingia msikitini, akhalafu akaswali swala ya Isha. Baadaye akaamua ajipumzishe, fa akhadhahu an-nu'as wa nama, mara usingizi akasinzia sinzia akalala. Alipolala faraa fi manami, akaona ndoto usingizini mwake. Ndoto hiyo isikilize. Ndoto yenyewe ameona yuko msikitini, ndoto inamwijia kwamba yuko msikitini na kweli amelala msikitini. Baada ya kuwa amelala msikitini, mara akaona watu wanaingia kutoka kona za msikiti, kila mlango wanaingia watu ambao maalum, watu wenye muonekano wenye nuru fulani fulani, wameingia wengi, jamaatun wa furada, wanaingia mmoja mmoja, wanaingia wengi. Mara msikiti ukajaa kabisa mpaka kona zote zikawa hakuna pa kupita. Akhalafu katikati ya msikiti kukawa na arika, yani kukawa na kochi la thamani, kochi lenye hadhi, yani la kifalme, limetengwa katikati, afu watu wote wale wamezunguka. Anaota hivyo. Mara si mara Akatokea mtu kwenye mlango mkubwa wa Baitul Muqaddas, ameeskotiwa na watu wazuri, akaletwa pale paka katikati, wote wakasimama msikiti mzima. Alipopokelewa pale akakaa pale katikati ya msikiti. Alipokaa wakaanza kumhug, wanamkumbatia kwa mahaba na kumbusu na kufanyaje, wanarudi wanakaa, wanamkumbatia wanakaa. Abu Hasan al-Shadhili anaona matukio haya akiwa usingizini. Baadaye wakaanza kujitambulisha. Walipoanza kujitambulisha, akatokea mmoja katika wale wa kujitambulisha, anaitwa, akajitambulisha akasema, ana Musa nabii min bani Israil, mimi ni nabii mzito kutoka katika Bani Israil, nimesimama hapa ni kusalamu nijitambulishe, lakini nina swali. Abu Hasan Ashadhili akagundua kumbe ule ni mkutano wa manabii, wamekuja pale ni manabii, na moja kwa moja akagundua aliyekaa pale ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kilichotokea basi, wakati Musa alayhi salam anaanza kuuliza swali lake, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, bwana wewe umesema ama watu wamekuzushia kwamba ulama ummatika ka anbiya bani Israil? Kuna kauli kwamba wewe umesema mwanazuoni msomi katika umma wako ni bora kuliko nabii, ama ni kama nabii katika Bani Israil, wa ana min Bani Israil. Sasa haya maneno kweli ulisema wewe kweli? Akaambia naam, qultu wal haqu yuqal, nilisema na haki lazima isemwe tu, hakuna namna. Hivyo nilivyosema ndivyo. Mwanazuoni katika umma wangu ni kama nabii katika Bani Israil. Akasema kwa nini ulisema maneno haya? Akasema ngoja nitakupa mfano sasa hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akageuka kulia, akageuka kushoto, kisha akasema aina Abi Hamid al-Ghazali, aina Abu Hamid al-Ghazali, yuko wapi Abi Hamid al-Ghazali? Mara kidogo akaletwa Abi Hamid al-Ghazali. Mabwana, Abu Hamid al-Ghazali ni mwanachuoni mkubwa, ni msomi mkubwa, sufiyun kabir, tarikhi imemwandika kwa wino wa dhahabu. Ana kitabu chake Ihya Ulumuddin, anasema Imamu Nawawi. Imamu Nawawi akikizungumza Ihya Ulumuddin anasema kada al-ihya'u an yakuna Qur'ana, kada al-ihya an yakuna Qur'ana. Ihya Ulumuddin kwa mtazamo wake Imamu Nawawi anasema ilibakia kidogo kitabu kile iwe Qur'an. Imamu Nawawi faqihun mufassirun lughawiyun muhaddithun muslima, msomi wa hali ya juu, anakiri kitabu cha Imamu Abu Hamid al-Ghazali. Imamu Nawawi amekufa akiwa na miaka 45. Historia yake ni nzito, haijawahi kutokea. Ni katika mashekha ambao kwa kweli tarikhi inamwandika kwenye dhahabu. Anakiri ukubwa wa Imamu Abu Hamid al-Ghazali. Alipoitwa Abu Hamid al-Ghazali akasimama mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kisha Mtume akamwambia Musa, huyu hapa sasa ndio mwanazuoni katika umma wangu, muulize unachotaka. Musa akauliza swali. Lile swali alilouliza Musa, Abu Hamid al-Ghazali mwanazuoni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wal bakhilu man la yusalla alayhi, akasema lisualika ya Nabii Allah Musa sab'ati agwiba, swali lako lina majibu saba. Swali lako moja lina majibu saba. Akaanza kumjibu jibu la kwanza, la pili, la tatu, mpaka saba akamaliza, na kuwa muda kidogo. Alipomaliza pale Musa akamwambia, kwa nini mimi nimekuuliza swali moja wa ataita bisabi ajwiba, umekuja na majibu saba kwa swali moja, nini maana yake hii? Akasema, mimi kiongozi aliyeniongoza kwenye mtindo huu wa majibu ni wewe Musa alayhi salam. Wewe ulipoulizwa na Mwenyezi Mungu, wama tilka biyaminika ya Musa, unakumbuka ulivyojibu? Ulisema qala hadhi asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribun ukhri am maaribun ukhra.
Musa, ulipoulizwa na Mungu, wama tilka biyaminika ya Musa, majibu yako ilikuwa useme tu hadhi asaya, hii ni fimbo yangu tu, au hii ni fimbo. Lakini uliendelea, hadha atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribun ukhra. Mimi nimesema saba, wewe maaribun ukhra, mengi unayo kwenye mambo, kwenye swali moja. Musa akasema sadaqta ya Rasulullah, laqad qulta alhaqa haythuma qulta ulama ummatika ka anbiya ibn Israil. Umesema kweli uliposema kwamba mwanazuoni katika umma wako ni kama nabii katika Bani Israil. Sasa Abu Hasan Ashadhili anasema wakati huo hiyo harakati inaendelea, mara akasikia mtu anamuamsha, yani akaamshwa, akashikwa kwenye miguu, akashtuka. Aliposhtuka akawa anasikia adhana inaadhiniwa, adhana ya alfajiri. Yani ule usingizi wote umetokea, kumbe ulikuwa usingizi wa usiku mzima, adhana ya alfajiri inatokea. Akawa ameamshwa pale. Alipoamsha akaamka huko anashangaa, yani ameshtuka. Yule mtu alimwamsha akamwambia, la ta'jab ya imam, hadha huwa Muhammad, lianna hadha hum anbiyaullah liannahum khuliqu min nuri. Usishangae heshima aliyoipata huyu Muhammad na hali iliyotokea kwa manabii wengine, ni kwa sababu manabii wote hao uliowaona wameumbwa kutokana na nuru ya Muhammad. La taajab ya imam, usishangae, usione ajabu, usibakie hivyo ndio hali halisi. Utukufu walionao ni kwa sababu wote wale wanatokana na nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu akainuka pale akaenda kuandaa udhu na kadhalika. Halafu baadaye alipomaliza kusali alfajiri akawa anaulizia, jamani, mlinzi wa msikiti huu na mhudumu yuko wapi? Wakaambia mlinzi ni huyu hapa. Akasema mbona kuna yule alikuja kuniamsha? Akasema huyu hakuna. Baadaye ikajulikana kumbe aliyekuja kumwamsha ni Nabii Khudri alayhi salam, ndio aliyekuja kumwamsha na kumwamsha. Sasa Sheikh Mbega aliposema faqa an-nabiyina fi khulqin wa fi khalqin wa fi khulqi wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami fakullihim min rasulillahi multabis gharafan min al-bahri au sharafan min ad-diyam. Shi'ra, yani kwamba faqa an-nabiyina fi khulqin wa fi khalqin wa fi khulqi, mtume aliwazidia manabii wote kwa sababu liannahum min nurihi, kwa sababu wanatokana na nuru yake Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tunapomsifu mtume sallallahu alayhi wasallama tunazungumza mtu ambaye ndiyo faqa nabiyina fi ilmin wa fi karame wala yudanuhu, hawakumsogelea kwa lolote. Sasa mtu anaweza kusema hiyo si ndoto ya Abu Hasan Ashadhuli, alikuwa naota tu. Sheikh, mambo ya ndoto tunajua sana. Ndoto ndani ya Qur'ani zimezungumza, kuna ndoto saba. Qur'ani yenyewe ina ndoto. Yaani ukianza kusema hiyo si ndoto tu, Qur'ani yenyewe ina ndoto saba mashuhuri maarufu fi London wal Qahira. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje kuhusu ndoto? Anasema man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytan la yatamathal bi wa man raani fil manami fasayarani fil yaqadha. Sasa una swali gani? Kweli Abu Hasan Ashadhili ameota ndoto, lakini ndoto Mtume amezungumza katika sura hiyo, man raani fil manami fasayarani, fasayara, sio fasawfa yarani. Yani mtu akimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza akamuona macho hapa hapa duniani kabla ya jafa. Imamu Suyuti alayhi salam wa rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a alikuwa hasahihishi hadithi yoyote mpaka amuone Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anamuuliza ahakadha qulta ya Rasulullah, hivi ulisema wewe hivi? Mtume akimwambia ndio, ndio anaichukua. Suyuti kamuona zaidi ya mara 22, kamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man raani fil manami fasayarani fil yaqadha. Akhtim ya tura marhaba hubaba, hacha nimalize na aya ambayo nilianza nayo. Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu al-Majid anasema walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkiruhum bi ayyamillah. Hii ndiyo aya ambayo kwa mtu wa kawaida kabisa inatoa ruhusa ya watu kupata siku miongoni mwa masiku yao ya wiki ama ya mwezi ama ya mwaka kukaa kuambiana habari mbalimbali. Wadhakiruhum biayamillah, Inna lillahi ayyam, Mwenyezi Mungu ana masiku maalumu, masiku ambayo amefanya vitu si vya kawaida katika dunia hii. Katika masiku hayo kuna masiku na Eidul Fitri, kuna Eidul Adha, kuna Yaumul Badri, kuna Yaumul Uhdi, kuna Yaumun Nuzul Quran, kuna siku zo nyingi sana, na miongoni mwa siku hizo kuna Sayyidul Ayyam. Kuna siku ambayo ni bosi wa masiku yote, nayo ni siku aliyozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu falaula yauma maulidihi sallallahu alaihi wasallam ma ujida lailatul badri man yaumul badri wala yaumul uhdi wala Eidul Fitri wala Eidul Adha wala addid ila akhir. Yani kama siku patikana siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusinge kuwepo na Eidul Fitri, Eidul Hajji, Eidul Adha, kusinge kuwepo na Badri, kuna kusinge na Uhudi, kusinge kuwepo na Qur'ani, kusinge kuwepo hata na Uislamu wenyewe usinge kuwepo. Kwa hivyo ile siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inaitwa Eidul Ayad. Innahu Eidul Ayad, yani ndiyo sikukuu kubwa kuliko zote katika Uislamu. Yani kama Uislamu una sikukuu, basi sikukuu kubwa ni siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakadha ulimna wa taallamna wa akhadhna min ash-shuyukh. Hivyo ndivyo ambavyo watu wamesomeshwa. Sasa ukiwa wewe unaelewa vingine na unakaa pahala watu wasimsifu mtume, wasimzungumze mtume, wasimsifu mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad arifta shay'an wa ghaba anka ashya'a. Laqad arifta shay'an wa ghaba anka ashya'a. Utakuwa umejua sehemu ndogo sana ya dini, akalafu sehemu kubwa imekupita, sehemu kubwa hauijui. Mimi nakariri maneno yangu ya kusema kwa kutoa maarifa, kwa kutoa ilmu, kwa kutoa ufafanuzi, tuko tayari kupambana na yeyote ambaye atamgusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisui biqaulin au amal, kwa kumgusa kwa vitendo ama kwa maneno. Akizungumzwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ubaya wote, kwa uzushi wote, bi ayi ustura wa bi ayi ukudhuba, yani kwa uongo na kwa uzushi wote, ni lazima nuadi mayuadi, tutapambana na kutangaza vita na yote ambaye atakayempuuza na kumpiga vita mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa mimma zadani sharfan watiha wa kittu bi akhmasi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad linnabiyya. Sayyidina Bilal ibn Rabah siku moja akimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza kwa kihumri. Himri ni lugha katika lugha za Kihabash. Himri kinaitwa himri. Akasema araha baraha kankara kara karimandara. Araha baraha kankara kara karimandara. Maana yake idha kana almakarim fi afaqina dhukrat fa innaka fika yudrabu almathal. Man Hassan ibn Thabit alikuwepo kwenye kikao kile, Mtume akamwambia hawiluhu ila alarabi am ila alarabiyya, yani zungumza hayo maneno ya Bilal ibn Rabah, yazungumze kwa Kiarabu na mimi niyaelewe. Amesemaje Bilal ibn Rabah kwa Kihimri? Amesema araha baraha kankara kara karimandara. Maana yake idha kana almakarim fi afaqina dhukrat fa innaka fika yudrab almathal, kwamba kama kuna jambo zuri lolote duniani limezungumzwa, jambo lolote zuri limezungumzwa duniani, basi jambo hilo mtu wa kupigiwa mfano ni wewe. Mtu wa kupigiwa mfano kwa jambo hilo zuri lolote ambalo dunia inalizungumza, basi mfano wa hai, mfano khalisi ni wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.